Watuzalu lghaflatu biqiraati alqurani, na kunaondolewa huku kughafilika na kusahau kwa kupitia kuisoma Qur'ani. Fa innahu kitabu tafakkurin wa tadhakkurin, kwani Qur'ani hakika ni kitabu ambacho kinachomfanya mwanadamu aweze kufikiria kwa nini yupo kwenye dunia hii na aweze kukumbuka Allah amemtaka afanye nini ndani ya ulimwengu huu. Wa biayatihi tahya alqulub, na kwa kupitia zile aya za Qur'an, wakati mimi na wewe tunazisoma, ni sehemu ya kuhuisha na kuipa uhai zile nyoyo za wanadamu, watatanabahu, na kuzizindua, kuziamsha ya kwamba haukuja duniani bure bure, una malengo wewe mwanadamu. Fala taghfulu an dhikri llahi wala tansa. Aya za Mwenyezi Mungu zinanifanya mimi na wewe tusighafilike kumtaja Allah na wala tusimsahau Allah jalla fi ula. Unapokuwa unaisoma ile Qur'an, kuna aya mbalimbali za ukumbusho, kuna aya mbalimbali za kukuonyesha wewe unafanya nini hapa duniani, lengo lako umeletwa na Allah ni kwa sababu gani? Umeletwa kwa ajili ule, unywe, uvae, ulale, uende chooni kama kiumbe chengine ambacho hakina mpango na Allah? Hapana. Qur'ani inakukumbusha malengo yako ya kuja duniani ni nini. Lakini je, tuna time na kuisoma Qur'an? Lakini je, tuna wakati wa kuisoma Qur'an? Wakati huo hatuna, ila tuna wakati wa kukaa kusoma magazeti mbalimbali, mambo ya siasa, mambo ya dunia, mambo ya kipuuzi. Huwa tunakaa na gazeti, mtu yuko radhi akae na gazeti masaa mawili ili aweze kujua kilichoandikwa ndani ya gazeti lile na alifahamu gazeti limekusudia nini. Lakini kutenga dakika 10, 15 liajili qiraati alquran, kwa ajili ya kuisoma tu Qur'an, hiyo nafasi hana kabisa. Anaona kule duniani anapitwa na mengi kabisa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujaiteremsha Qur'ani kwako upate tabu, upate shida, bali tumeiteremsha Qur'an kwako iwe ni muongozo, iwe ni rahma, iwe ni mawaidha kwako Muhammad. Illa tadhkiratan liman yakhsha, isipokuwa Qur'an ni ukumbusho kwa yule ambaye ni mnyenyekevu, kwa yule ambaye ana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi ula. Anapoisoma ile Qur'an anapata muongozo, anapata rehma, anapata mawaidha ndani ya Qur'ani ile anayoisoma. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 2 mpaka aya nambari 3. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo mimi na wewe tukilifanya hili jambo itakuwa ni chanzo na sababu kututoa kule tulikoghafilika na kujisahau kwa nini tumeletwa duniani na Allah jalla fi ula, ambalo jambo lenyewe qiraatul Qur'ani, ni kuisoma Qur'ani. Lakini leo maal asafi shadid, Qur'ani inasomwa mtu akiwa kwenye swala, kwa sababu hana budi, lazima asome ile Qur'an. Ataisoma ile Qur'ani kwenye zile swala zake tano, lakini kinyume na hizo swala tano hakuna qiraatul Qur'an, sio katika majumba wala sio katika nyumba za Allah.
Qur'ani ndani ya majumba yetu leo imesahauliwa, inapigwa na vumbi, haitosomwa mpaka ifike Ramadhan. Ndiyo msahafu ule unapigwa pigwa vumbi na kufutwa futwa. Anasema shahrul Qur'an, ndiyo mwezi wa Qur'an. Sasa ndio anaanza kuisoma Qur'an. Lakini Qur'an baada ya kuwa Ramadhani imefika mwisho huwa inahamwa, watu wanaigura Qur'an, wanasahau. Vipi utapata ukumbusho katika nafsi yako na moyo wako, ujue kwa nini umeletwa hapa duniani? Soma Qur'an ujue kwa nini umeletwa hapa duniani wewe na mimi.